Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zuchu ameendeleza rekodi ambayo kwa hapa kwetu kibongobongo imekuwa ni ngumu sana kuweza kuiweka. Unaambiwa msanii pekee ambaye ameweza kutrend kwa muda mfupi zaidi kwa nchini Tanzania kwa mwaka 2020, tunasemaga ni 2020, 2020 kwa hapa nchini Tanzania, basi ni Zuchu ambaye ameiandaa na ameiandika rekodi ambayo hakuna ambaye ameshawahi kuitengeneza kwa hapa bongo bongo. Mimi nasemaga kibongo bongo zaidi, hakuna ambaye amefanikiwa kuweza kuiandaa hiyo rekodi ambayo ameiweka kwa upande wa Zuchu. Rekodi pekee ambayo ameitengeneza unaambiwa ni kuweza kuwachapa wasanii nguri na wakubwa zaidi nchini Tanzania kwa views, kitu ambacho of course hakuna ambaye aliweza kukizoea before, ya kwamba mtu anaweza kaja tu yani within a single day, 2 days, 3 days anakuja kuwa msanii nguri na mkubwa zaidi kama ambavyo tunaona kwa Zuchu ambacho yeye yuko anakifanya. Imekuwa ni moja kati ya surprise ambayo hakuna ambaye aliwahi kutegemea kwamba ingewezekana iwe namna hiyo. Sasa naambiwa Zuchu ameweza kushika nafasi ya kwanza kwenye top 5 ya watu ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwaka 2020, especially kwa mwezi wa 4, kwa kuwa na watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Zuchu akiwa na watu ambao ni zaidi ya milioni 7 anaongoza. Ukiangalia wasanii wengine ambao pia ameweza kumfuatilia, ameweza kuwapiga gepu ambalo ni gepu la ajabu sana. Unaambiwa Juma Jux amelazwa chini, lakini pia Aslay akapigwa chini, Lavalava akaburuzwa chini kabisa, halafu Marioo akawa anakanyagiwa chini kabisa kwa idadi ya views ambao ameweza kufanikiwa kuweza kutazamwa kwenye akaunti zao zote za mtandao wa YouTube. Sasa mimi naomba nikusogeze moja kwa moja tuende straight kuangalia namna ambavyo wao wameweza kufanikiwa kupata views wengi zaidi, na nitaanza na nafasi ya 5 kutokea mwisho kuja juu kwa kuangalia nani na nini ambacho yeye amekifanya. So hebu tuungane pamoja kwa kuangalia hizi views. Bwana, kwa kwanza kabisa nitaanza na Maroo, then naangalia kile ambacho amekifanya. Of course nafasi ya 5 tunaipeleka moja kwa moja kwa Marioo ambaye ni msanii nguri na tunafahamu pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanatamba sana kwa nyimbo zao mpya ambazo zimekuwa zikifanya vizuri nchini Tanzania. Lakini kama itoshi, ni msanii pekee ambaye sasa hivi ameibuka na kuwa msanii ambaye anashika nafasi kubwa zaidi kwenye industry ya mziki hapa nchini Tanzania. Marioo amekuwa ni msanii pekee ambaye ameweza kushika nafasi ya 5 kwenye hii list ya top 5 ya watu ambao wamefanya vizuri zaidi nchini Tanzania. Kwa wale ambao wako chini ya Zuchu tu ndio watu pekee ambao mimi niko na kusogezea right now ili uweze kufahamu kila ambacho kinaendelea. Sasa unaambiwa Marioo amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kuliko kawaida na kuweza kufanikiwa pia kuwa na watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube. Kwa sasa hivi Marioo akiwa anatamba na kibao chake kipya ambacho kinaenda kwa jina la Unanikosha, kibao ambacho kimeachiliwa kama kwa muda wa wiki 3 tu ambazo zimepita, na kikawa kimefanikiwa pia kuwa na watazamaji wapatao zaidi ya 520,000. Lakini pia Marioo amekuwa ni moja kati ya waimbaji ambao kwa sasa hivi nchini Tanzania wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu ana wimbo fulani ambao unaenda kwa jina la Ya Uchungu. Huu ni wimbo ambao umefanikiwa kuwa na miezi patayo 5, una views pia wengi wengi kuliko kawaida. Kwa sasa hivi una views zaidi ya 700,000 ambao wamefanikiwa kuweza kutazama. Na ukiachana tu na Ya Uchungu, pia ana wimbo ambao unaenda kwa jina la Aya ambao official video imefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya 800,000 ambao wameweza kufanikiwa pia kutazama. Lakini bila kusahau pia lyrics ambayo alitengeneza, na nadhani ni miongoni mwa lyrics ambazo zilifanikiwa pia kupenyesha idadi kubwa zaidi ya watazamaji, kwa sababu ile lyrics ilikuwa na watu zaidi ya 900,000 ambao waliweza kufanikiwa kuitazama. Na mpaka unavyonisikia right now ni kwamba vyote kwa ujumla Marioo vimeweza kumfikisha sehemu ya kuwa na watazamaji ambao ni zaidi ya 1,700,000 ambao wamefanikiwa kuweza kutazama vyote hivi ambavyo vimejitokeza kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube. Lakini tukiachana na Marioo, tunaye pia Lavalava ambaye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wako chini ya usimamizi mmoja na ule ambao anausimamia ye mwenyewe Simba, Na ambao unamsimamia pia Zuchu ambaye anashika nafasi ya kwanza kwenye hii top 5. Lavalava yeye amefanikiwa kuwa na views wapatao 3,500,000 ambao amefanikiwa pia kuweza kuitazama video yake mpya ambayo ameiachia hivi majuzi, ambapo mpaka sasa hivi unaambiwa Lavalava amefanikiwa kuwa na views wengi kuliko kawaida. Ana video fulani hivi ambayo aliachia kwa njia, I mean, ana audio tu. Hii ni ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Corona ambayo ni official audio. Hii video bwana, I mean hii audio bwana tayari ina views wapatao 500,000 na ambao ameweza kufanikiwa pia kuweza kuitazama. Lakini pia tukiachana na swala la video ya audio, vile vile Lavalava tunakumbuka kwamba ametengeneza wimbo pamoja na Meja Kunta ambao unaenda kwa jina la Wanga. Wanga ni miongoni mwa video ambayo imemletea mafanikio makubwa sana kwenye industry ya mziki wake ambao amekuwa akiufanya kile inapoitwa leo, ambapo Wanga imeweza kutembea na kwenda international zaidi, lakini pia imeweza kufanikiwa kutazamwa na watu wengi duniani kote, na sio tu nchini Tanzania. Hii ilikuwa ni duniani kote, na unaambiwa mpaka sasa hivi ina views zaidi ya 1 million. Na miongoni pia mwa video ambazo zimefanya vizuri pia ni video ambayo imetoka miezi mitatu ambayo imepita, ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Tekenya, video ambayo alitengeneza yeye Lavalava featuring Rayvanny, na ni video ambayo pia ilifanikiwa kuwa na views zaidi ya 2,100,000. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Lavalava anafanya vizuri zaidi. Sasa tukiachana na miezi mitatu ambayo imepita, kwa sasa hivi Lavalava amefanikiwa kukusanya idadi ya views wengi ambayo imeweza kumpelekea yeye kuweza kushika nafasi ya 4 kwenye idadi hii ya watu ambao wanakusogezea right now, akiwa na jumla ya watazamaji wapatao 3,500,000. Lakini pia Aslay amekuwa pia ni moja kati ya watu ambao wametazamwa na watu wengi zaidi, lakini kwa upande wa Aslay amefanikiwa kutazamwa na watu wapatao pia 3,500,000, ambayo tukitazama haraka haraka Lavalava pamoja na Aslay ni kama vile wana idadi ambayo inafanana. Lavalava akiwa na 3.5 million na Aslay pia akiwa na 3.5 million. Lakini tukija kwenye idadi ya watu taslim, yani ile idadi kamili ya watu ambao wameweza kutazama, hapa bado Aslay anakuwa na nafasi kubwa zaidi kwa sababu ni zaidi ya 3,590,000 na kitu, wakati Lavalava hapa ni zaidi ya 3,570,000 tu ambao ameweza kutazama kila ambacho yeye amekiweka hewani kwa mwaka ama mwezi wa April. Lakini pia nafasi ya 4 of course anaishikilia Juma Jux mwenyewe ambaye ameweza kufanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 4,900,000, yani amekosa 0.1 M kuweza kufanikisha kuwa na watazamaji wapatao milioni 5 ndani ya mwezi mmoja tu, mwezi April ambao umeweza kupita. Na tunafahamu fika ya kwamba Juma Jux bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajitahidi sana kutoa video zenye quality ya hali ya juu zaidi. Na kwa Tanzania tukisema tunataja list ya wasanii bora ambao ni watengenezaji wa video bora zaidi, basi kuna uwezekano mkubwa zaidi pia kumweka Jux kwenye idadi ya watu ambao ni wasanii wanaotengeneza video zenye quality ya hali ya juu zaidi. Na miongoni mwa vitu pia ambavyo vitaendelea kumweka juu zaidi ni kwamba amekuwa akijitahidi kushirikisha watu wazito kidogo kwenye video zake. Nakumbuka ana video ambayo alitengeneza yeye pamoja na Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi unavyonisikia ni video ambayo ina views zaidi ya milioni 5 kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube. Lakini hii video haikuweza kufanikisha kushika nafasi ya kwanza, akawa amebuluzwa na Zuchu kwa sababu ni video ambayo haijatoka mwezi wa 4, ni video ambayo ina miezi zaidi ya 5 ambayo imepita ikiwa imetoka. Lakini pia kwa sababu mwezi huu wa 4 pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kuitazama, basi pia imemweka kwenye sehemu nzuri ya yeye kuweza kutazama pia na watu wengi ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama. So Jux anashika nafasi ya 4 ambayo ni nafasi adimu sana kiukweli kabisa kwenye idadi ya views ambao amepatikana mwezi wa 4, na tunafahamu ya kwamba mwezi wa 4 ni miongoni mwa miezi ambayo imekuwa ni miezi migumu kwa sababu corona imefanya wanunuaji wa bando wapungue kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini pia tu sio wanunuaji wa bando bali hata wafuatiliaji wa mitandao mingine ambao wamekuwa wamezoea kufuatilia, imekuwa ni jambo kidogo ambalo ni gumu sana watu kuweza kufanya. So kwa upande wa Jux still bado amemaintain kuwa msanii bora na msanii ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, akiwa anashikilia nafasi ya 4 kwa kuwa msanii mwenye views wengi zaidi chini ya Zuchu. Na kwa upande wa Zuchu naye pia ameiandika rekodi ambayo haijawahi kutengenezwa nchini Tanzania.
Ndani ya wiki 3 ametengeneza views wengi zaidi, lakini pia ndani ya wiki 3 ametengeneza sub walio wengi kiasi kwamba amewapita wasanii wale wewe ambao umewafahamu kwa zaidi ya miaka 10 ambayo imepita. Unaambiwa tu kwa upande wa YouTube ameweza kufanikiwa kuwa na subscribers zaidi ya 135,000 ambao wamesubscribe. Lakini pia kwa upande wa videos ambazo zimeweza kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya YouTube ni kwamba amefanikiwa kuwa na video zipatazo 15 ndani ya kipindi cha wiki 3. So tukisema kwamba tunaweka average ya kila wiki, ni kama vile kila wiki alikuwa anashusha video ambazo zilikuwa ni 5 kwa wiki, na hizi sio ni mradi video, ni video kali ambazo alikuwa anaziweka. So tukisema tunachukua video hizo 15 tukazigawa kwa siku hizo ambazo ni siku 21, unaweza kugundua kwamba kila baada ya siku moja, yani leo akiachia video anapumzika siku moja, siku nyingine pia anaachia video, ama kila baada ya siku mbili alikuwa na uwezo wa kuweza kuachia video. So ni miongoni mwa watu ambao ameweza kuiandika rekodi pia kubwa zaidi kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube, kiasi kwamba ameweza kuiandika rekodi ambayo haijaandikwa kwa kipindi kirefu na wasanii wakubwa. Na kwa upande wa YouTube amefanikiwa kukusanya views wapatao milioni 7,600,000 ambao wameweza kutazama kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.